Tunatekeleza kwa maana ya kuanzisha na kuendesha kituo cha umahiri katika masomo au taaluma za anga na operesheni za usafirishaji. Kituo hiki kwenye upande wa sekta ya anga kimepewa majukumu na tupo hatua mbalimbali ya kufundisha marubani, ya kufundisha wahandisi wa ndege, ya kufundishwa huduma ndani ya ndege, na kuna taaluma zingine hazijulikani sana. Kwa mfano, tumepata ithibati ya kufundisha kozi ya flight dispatch. Flight dispatch. Hawa ni wataalamu ambao wanaajiriwa na viwanja vya ndege, wanaajiriwa na mashirika ya ndege wakifanya, nafikiri ndio wanaofanya kazi kubwa. Kwa mfano rubani anakuja kashavaa tayari kuja kuingia kwenye ndege moja kwa moja. Sasa anayefanya maandalizi yote ni hawa wataalamu, kwa maana ya schedule ya ndege imepakia chakula, mizigo ya abiria imepakiwa, na rubani huyu je, amesharuka masaa, hajakiuka yale masaa yanayotakiwa na kadhalika. Kwa hiyo ni watu ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo tumepata ithibati yake na muda sio mrefu tutaanza kudahili wanafunzi hao. Hao ni wataalamu upande wa aviation, lakini kwa upande wa transport operations kituo hiki cha umahiri kinafundisha pia wataalamu wa reli kwa maana ya management ya mashirika ya reli, lakini vile vile na uhandisi mbalimbali. Kuna wahandisi wengi sana wanaotakiwa kwenye sekta ya reli ikiwemo SGR. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunafundisha wataalamu wa treni za umeme. Kwa hiyo serikali inapotekeleza hii miradi ya kimkakati, chuo kimejipanga kufundisha wataalamu, lakini pia katika transport operations pia chuo kinafundisha wataalamu ambao wako kwa ajili ya sekta ya uchumi wa bluu, kwa maana tuna diploma ya pipework oil and gas engineering, tuna diploma ya shipbuilding and repair na tuna degree ya naval architecture and marine engineering. Hawa ni wale wa naval architecture wanasanifu meli, halafu wale wengine wanajenga meli. Kwa hiyo kituo hiki kina hao ndo wanaotegemea kuendelea kufundishwa hapa, lakini mradi pia unajengea uwezo wanataaluma kama nitakavyoeleza. Kwa hiyo kituo hiki, pesa ambayo kituo hiki kilipangiwa ni dola milioni 21 na laki mbili na nusu ambayo ni sawa na bilioni 49. Kwa maana ya utekelezaji wa mradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko asilimia 75 kwa maana ya utekelezaji wa mradi. Lakini kwa maana ya matumizi ya fedha tuko sawa na asilimia 53. Lakini tunaposaini mkataba kama huu leo hapa, kama ujenzi ni wa mwaka mmoja, kwa hiyo utaona kwamba hii mikataba miwili ina thamani ya bilioni 21. Kwa hiyo ina maana ndani ya mwaka mmoja we should be able to spend 21 billion. Kwa hiyo hata ule upande wa utekelezaji nao utakwenda haraka. Kwa kifupi tu, mgeni rasmi, tangu kituo kilipo zinduliwa rasmi na kuanza kazi kimepata mafanikio mengi. Naweza nikayataja haraka haraka. Kituo kimetengeneza miongozo na sera 15. Chuo pia kimesaidia chuo kuingia makubaliano ya ushirikiano na wadau mbalimbali wakiwemo taasisi za elimu, mashirika na makampuni ya usafirishaji na viwanda. Kwa tumesaini MOU 15. Lakini kituo pia kimetengeneza mitaala mingi ya muda mrefu na muda mfupi. Kuna mitaala ya muda mrefu 11 imetengenezwa, hii ni mipya kabisa. Na mitaala hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni programs ambazo hazifundishwi na chuo chochote hapa Tanzania.
Na ukanda huu wa Sub-Sahara Africa. Hakuna chuo ambacho kinatoa hayo mafunzo.